Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Piga picha ni Agustino Bulegea, kilomita 0, Dar es Salaam, Tanzanite House unaweza kuita hivyo. Jengo la stesheni ya Dar es Salaam ndipo tulipo mtazamaji. Leo hii tunapokea ugeni katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuko hapa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Zambia, Mheshimiwa Hakainde Hichilema anatembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR akiwa hapa Tanzania kwa ziara ya kiserikali. Dar es Salaam kilomita 0, tuko hapa mtazamaji. Shirika la Reli Tanzania, mkandarasi Yapi Markez na wote ambao wanahusika na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa tuko hapa. Karibu sana mtazamaji.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu.
Na mtazamaji, kama ambavyo umetazama hapo, mara baada ya kuwasili stesheni ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Hichilema alipokelewa hapa na wenyeji wake, ambapo Mheshimiwa Waziri anayesimamia wizara inayohusika na masuala ya mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula alikuwepo hapa. Lakini pia kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Possi, halikadhalika kutoka Shirika la Reli Tanzania Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi, Mkurugenzi Mkuu Masanja Kungu Kadogosa na wengine wengi wakiwakilisha management ya Shirika la Reli Tanzania TRC walikuwa hapa kama ambavyo natazama hapo wakimpokea. Na moja kwa moja aliingia ndani ya jengo la stesheni ya Dar es Salaam na kupata uwasilishaji kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia jengo lenyewe la stesheni na shirika la reli kwa ujumla. Wasilisho ambalo lilitolewa na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC. Mara baada ya hapo ikawa ni neno fupi kutoka kwa waziri anayesimamia sekta ya uchukuzi kutoka kule nchini Zambia, Mheshimiwa Tayari.
So, Your Excellency, out of your busy schedule, you found time that you pass through and appreciate. Thank you so much. But above all, thank you to our host, Her Excellency the President, through her government and her people, that you are able to share with us, so that perhaps we are able to move in tandem. What's good for Tanzania is definitely good for Zambia. Asante sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, tunaendelea na taarifa hii ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kilomita 0 hapa Dar es Salaam. Na sasa mtazamaji, tulipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambaye amezungumza kuhusiana na ziara hii, tija ya ziara kama hizi kwa Shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pia kwa mradi wenyewe na hasa ushirikiano kati ya Tanzania na Zambia.
Zambia ni muhimu sana kwenye biashara. Ujue kwa mfano mwaka huu mpaka Juni tumeweza kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam wamepitisha almost tani milioni 2 na ushe. Yaani Zambia peke yake. Lakini ujue Zambia tunaingiliana kwenye mambo mengi sana. Unapozungumzia kwenye mambo ya logistic au transport system in general, kuna Tazama inaenda Zambia, kuna Tazara reli inaenda Zambia. Kwa hiyo barabara iko, kwa mfano tuko kuingia Lubumbashi, kuna wafanyabiashara wa Tanzania wanaingilia Zambia wanaenda Lubumbashi. Kwa hiyo ni nchi ambayo ni muhimu sana kwetu sisi. Na Mheshimiwa Rais kama mnavyojua na ugeni wake ameonelea kuja kutembelea SGR kwa sababu hata kule Zambia wanafikiria kuwa na mradi kama huo. Na wanafanya rehabilitation ya reli yao ya zamani, lakini vile wanafikiria kuwa na mradi kama huu kwetu, na ndio maana nilimsikia asema nafikiri ataleta watu wake wengi wa serikali kuja kujifunza kwetu. Kwa kwetu ni kitu muhimu kwamba ujio wa rais wa Zambia, lakini vile vile ni jambo ambalo linaonyesha kwamba jambo tunalolifanya si haba. Sio tu kwamba lina umuhimu katika ndani ya nchi, lakini hata majirani zetu wanaliona ni jambo moja muhimu sana kwa ajili ya logistics ndani ya East Africa, lakini ndani ya SADC, sababu Zambia huko tuko part ya SADC.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuarifu awali, pamoja na viongozi wengine, alikuwa hapa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro. Utafahamu mtazamaji ya kwamba Tanzania na Zambia zimekuwa na uhusiano wa siku nyingi sana linapokuja swala la kidiplomasia. Ukianzia harakati za kupigania uhuru, uhusiano kati ya Tanzania na Zambia kupitia viongozi waasisi wa mataifa haya mawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hali kadhalika Kenneth Kaunda wa kule Zambia. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro anazungumza juu ya yale ambayo anayategemea kama ukurasa mpya ambao unakwenda kufunguliwa katika uhusiano kati ya Tanzania na Zambia, hasa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Watanzania inayotumia umeme ikiwa ni sehemu ya chagizo katika hilo.
Kweli tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu, lakini pia uchumi za nchi zote zimekuwa zinakuwa, na pia ukiangalia idadi ya watu inaendelea kukua, na pia tunafanya biashara yetu ndani kwa ndani, lakini kila nchi pia inafanya biashara na nchi za nje. Na Zambia ni nchi ambayo haina bandari, kwa hiyo inahitaji kutoka, na ndio sababu wakati ule Mheshimiwa Baba wa Taifa na Baba wa Taifa wa Zambia kukawa na sababu ya kuweza kuunganisha hizi nchi na bandari, kukawa na reli ya Tazara. Sasa hii SGR ni reli ya mwendo kasi, na lengo ni kusaidia nchi zinazotuzunguka ikiwa ni pamoja na Zambia, ikiwa ni pamoja na Congo, DRC, ikiwa ni pamoja na Burundi na nchi zingine. Sasa hatuwezi kufanya biashara kama hatuna mahusiano ya karibu. Kwa hiyo hii diplomasia ya kushirikiana kwa karibu ndio inayotuleta kwa pamoja ili kusudi tuendelee kufanya biashara kwa pamoja, lakini pia tuweze kuhusiana, tuweze kushirikiana, tuweze kuwa na sababu au fursa za kutembeleana na kuweza kusafirisha mizigo.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo tunatamatisha ziara hii ya mgeni wetu leo hii akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Zambia ambaye ametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR akifanya ziara ya kiserikali hapa nchini Tanzania. Hii inafuatia ziara ya waziri wa uchukuzi kutoka nchini humo mara baada ya kutembelea mradi huu siku chache zilizopita. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka jengo la stesheni ya Dar es Salaam kilomita 0, Tanzanite House unaweza kuita hivyo, la Watanzania, SGR ya Watanzania. Mradi unatekelezwa kwa usimamizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee, mtazamaji jiandae kuhesabiwa.